Mnataka kumsikia rais wetu? Sikujua kama anafuatilia, lakini kwa sababu anapenda wananchi wote ametufuatilia tukiwa Kilimanjaro, tukiwa Tanga, tukiwa Pwani na hata sasa tuko pamoja naye.
Halo,
Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama Dr. Samia, shikamoo mama.
marahaba marahaba, habari za huko?
Mheshimiwa, habari za huku ni njema?
Nimekufuatilia,
Ndio mheshimiwa.
nimesikia upo hapo Kilimanjaro,
Ndio mwenyekiti wetu.
nimesikia habari ya machifu,
Ndio mwenyekiti.
mzigo aliokukabidhi.
Naam mheshimiwa mwenyekiti.
Sasa kama nitapata kuwasalimia.
Ndio mheshimiwa.
Halo.
Halo mheshimiwa rais.
Mtandao unanisumbua lakini nataka kuwaambia wananchi nashukuru sana sana sana. Nimeona salamu zao, nimefuatilia. Mzigo tumeupokea.
Mheshimiwa mwenyekiti, wamekusikia.
Ahadi yangu kwenu ni kuchapa kazi na sitawaangusha wananchi. Kwa sababu mtandao unanisumbua, naomba niwatakie kila laheri. Mimi nimepiga kuwashukuru sana machifu na wananchi wote, kuwashukuru sana.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Nami kama kijana wako, mwenezi wako, nitaendeleza kupeperusha bendera ya chama.
Asante,
Hakuna jiwe litakalosalia na amani itaendelea kuwa msingi wa taifa letu.
asante sana. Nakutakia kazi njema, ziara njema.
Asante sana Mheshimiwa mwenyekiti. CCM oye! Dr. Samia oye! Mitano tena! Mitano tena! Kilimanjaro imeitika. Tunamshukuru mwenyekiti wetu kwa kufuatilia kazi ya ujenzi wa chama chetu. Kupitia huyu Dr. Samia amejenga maridhiano yanayolifanya taifa kuwa moja. Ameendeleza upendo wa taifa letu. Amedumisha udugu wetu. Dr. Samia akaenda mbali zaidi akasema, itanisaidia nini mimi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wagombea wa vyama mbalimbali wako gerezani kwa makosa na hatia zinazotokana na uchaguzi? Dr. Samia akasema la hasha, wao walifanya makosa, hawakufanya makosa, waachieni huru bila masharti. Hakuishia hapo. Kakaangu Mbowe na ndugu zake wakasema wanataka mikutano ya hadhara. Akasema hilo tu haina shida, wapeni ruksa, tena walindeni. Wakaenda mbali zaidi wakasema tunataka mabadiliko ya sheria ya uchaguzi, mabadiliko ya tume ya uchaguzi na mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa. Dr. Samia akasema hilo tu halina shida. Akaunda kikosi kazi chini ya Profesa Mkandala, kikakusanya maoni na hatimaye wakaja na mapendekezo 84 kama sijasahau. Ni mshangao wa kila mtu, hata hatujafika mwisho, wala waliopeleka maoni wenyewe eti sasa tena hawataki, wanatoa masharti eti ule mswada uondolewe. Sasa unajiuliza, walienda Dodoma kupeleka maoni ya nini? Ndio pale mtoto wenu na mdogo wenu nikasema, inawezekana ndugu zetu wana hoja na rais wetu ni rais wa maridhiano. Nikawaomba, ninaombeni tufanye mdahalo.
Kakaangu Mbowe, kakaangu Tundu Lissu na Mnyika. Nikawaambia andaeni mahala mnapopataka, tafuteni na waandishi wa habari mnaowataka, pangeni tarehe mnayoitaka. CCM takuja peke yangu, alafu nyinyi mje wote watatu. Mdahalo huo uwe live, Watanzania wapate kuona, ili wapime kati ya yale yanayosemwa na ndugu zetu Chadema na yale tunaowasema sisi wa CCM, yapi yanatija, ili wafanye maamuzi. Kipindi hiki na mimi najitahidi kuwa na kauli za mama mstaarabu. Unatamani kupiga panchi lakini unasema mama sio mapigo yake haya. Sasa kwa upendo huo, kwa nini tumuonee mama wa watu? Kwa nini tuchafue heshima ya taifa hili? Kwa nini sisi tuwe taifa la vurugu kama ndugu zetu wa South Africa wanavyohangaika mpaka wawekezaji wanaondoka? Tunataka uchumi imara, tunataka maendeleo, tunataka ajira. Kwa nini hawajawahi kuambia vijana waandamane kwa sababu hakuna ajira? Yakitokea tu mambo ya uchaguzi yanayohusu maslahi yao, tupambane, tupambane. Pambana na sisi tule basi. Kwa nani asiyetaka kuishi kwenye kasri kama la Mbowe? Eti unajua kuna wakati unasema kumbe ukianzisha hivi vyama kuna manufaa yake pia. Unatoka gerezani alafu unakuja kumalizia jengo kama lile. Chezea maliziano wewe. CCM oye! Sasa msifurahi sana, mwisho wa siku kakaangu akanigomea nisiende kulala nyumbani pale. Juzi hapa Dr. Samia katoa milioni 150. Mama wa watu ni Muislamu, katafutwa na Mbowe. Kama Mbowe alimtafuta mama akatoa milioni 150, kashindwa nini kumtafuta wakaweka maliziano, taifa likawa na amani? Kwa nini? Kwenye hela mnapokea, alafu mwaingiza watoto wa watu barabarani? Hapana, hapana. Niwaombe Watanzania wenzangu, hilo tulikatae. Tusikubali kutumika na watu wasipokuwa na haya. Eti ugomvi wa kwenu unaopeleka kwenye umoja wa kimataifa. Kweli umekosana na mkeo, unaenda kutangaza kwa jirani, nimekumbuka mama kweli. Ndugu zanguni, watu wakiwa kila mara wanasema mbona kipindi cha Magufuli umeme ulikuwa haukatiki? Jibu jepesi tu, Magufuli hakuwa peke yake. Mseme mbona kipindi cha Magufuli na Dr. Samia umeme ulikuwa haukatiki? Msiposema hivyo mtakuwa nyinyi wabaguzi na mnambagua mwanamama. Alikuwa sehemu ya uongozi wa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Huwezi kumtenga Dr. Samia na mafanikio ya Magufuli hata kidogo. Mimi nawaambieni ukweli, mimi ni mwenezi nayebadilika kutokana na mazingira. Ningeteuliwa kuwa mwenezi kipindi cha Magufuli chuma, wale jamaa wangenyoka. Moshi oye! Sasa kipindi hiki na mimi najitahidi kuwa na kauli za mama mstaarabu. Unatamani kupiga panchi lakini unasema mama sio mapigo yake haya. Sasa kwa upendo huo, kwa nini tumuonee mama wa watu? Kwa nini tuchafue heshima ya taifa hili? Kwa nini sisi tuwe taifa la maandamano kama ndugu zetu wa Kenya mpaka wanakosa watalii? Kwa nini sisi tuwe taifa la vurugu kama ndugu zetu wa South Africa wanavyohangaika mpaka wawekezaji wanaondoka? Tunataka uchumi imara, tunataka maendeleo, tunataka ajira. Kwa nini hawajawahi kuambia vijana waandamane kwa sababu hakuna ajira?
Yakitokea tu mambo ya uchaguzi yanayohusu maslahi yao, tupambane, tupambane. Pambana na sisi tule basi. Kwa nani asiyetaka kuishi kwenye kasri kama la Mbowe?